Poa, inakuwaje mzee?
Bwana, mtetemo haujatetemwa, lakini pia mmetoka sare dhidi ya watani wenu wa jadi Simba. Unazungumzaje kwamba mchezo na ulikuwa katika hali gani?
Kiukweli mashabiki wa Yanga tumeumizwa sana, timu nzima, wachezaji na benchi la ufundi. Tumeumia kwa kweli kwa sababu tumetoa suluhu na timu mbovu, timu yenye wachezaji wazee, timu ambayo kiwango chake ni kidogo sana, kiwango duni, timu ambayo tunaimudu. Tumeweza kupata suluhu ambayo kiukweli imetuumiza, ila sio lengo letu. Lengo letu sisi ni kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo hatujapoteza kitu chochote, tunaongoza kwa gap la pointi 13. Hii sio mbaya na tuna uhakika kabisa sisi tunakwenda kuchukua NBC Premier League. Kwa hiyo tumeumia kwa kiasi chake kwa sababu tumetoka suluhu na timu mbovu ya kawaida.
Kwamba Simba ni timu mbovu ya kawaida, imefika katika hatua ya robo finali ya michuano ya CAF, lakini bado mnasema ni timu ya kawaida. Kivipi?
Kakutana na timu gani? Huyo Simba kakutana na timu gani?
Orlando.
Orlando anakutana na Yanga anapigwa 3 ule. Kwa Mkapa anakula 6 ule. Kama huyu si ndo mbabe wake alimfunga hapa. Mbona leo hajafurukuta? Kwa mbavuni yule ambaye aliwasumbua hapa Orlando, nani, Bernard Morrison, tumempa kijana mmoja wa Kiluguru mdogo tu, Kibwana Shomari mapafu ya mbwa. Tumemkabidhi bwana huyo. Kuna mbona kakimbia dakika 5 tu kachoma moto, kaenda upande mwingine, kaja Chama. Dakika 6 kakimbia. Kaja Sako, dakika 7 kakimbia. Kaja nani huyu Kibu Dennis. Kacheza leo ana viatu kwa ajili ya Morrison. Kwa ajili ya nani huyu? Kibwana Shomari, hatari yule. Umeona? Kwa hiyo Yanga imekamilika kila idara. Kwa hiyo tuna watu wa kuani, tuna watu wengi kwamba Yasini tunaweza tukamtuma kafanye kazi hii, anaenda kuifanya kama alivyoambiwa. Huyu nani Kibwana naye ndio hivyo. Yaani sasa hivi Yanga jezi zinamwagwa. Goli lile kule uwanja wa mazoezi. Alafu watu wanafanya kukimbilia, atakayewahi ndo anacheza. Ndio Yanga sasa hivi.
Yoyote atakayecheza nyi kwenu, matokeo.
Yoyote atakayeanza, wote wazuri. Sio kama wenzetu unga unga mwana, timu ya kawaida, timu wachezaji wamezeeka. Nao Simba na washauri wabadilishe wachezaji. Hizi aibu wanazozipata kwa kina Polisi, aibu wanazozipata kwa kina Mbeya City, aibu wanazozipata kwa kina Kagera Sugar hazitokwisha. Sisi tulitulia miaka michache sana tukatengeneza timu yetu ambayo tulikubaliana tunatengeneza timu ambayo haitafungwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kiujumla. Tumeipata. Hii timu ikienda Champions League, ndugu yangu, hakuna mtu anaingiza goli kwa Yanga kuna dadadeki.
Okay, shukrani.
Hapa poa poa.
Fresh baba, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida leo Mayele hajatetema, wananchi hamjatetema. Shida iko wapi?
Mayele hajatetema, wananchi hatujatetema, lakini kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, alhamdulillah, naweza nikasema hivyo. Lakini yote kwa yote tunasema hivi, Yanga bado ni timu bora, hata kama wao wanajiita kimataifa. Wa kimataifa wenyewe wako wapi? Wamefanya nini? Target hata moja, shoot on target hata moja. Hivi kweli wanajiita kimataifa? Unasema mimi wao wa kimataifa, wa kimataifa. Wa kimataifa gani? Hebu niambie bro, useme tu ukweli. Sawa bwana, sisi bado Yanga tunasema hivi, tutaendelea kupambana mechi zetu zote zilizobaki, tuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa pasipo kupoteza mechi yoyote, tuweke historia. Sawa bwana. Kwa hivyo tunachokisema hivi, tunawaomba viongozi wetu wa Yanga waendelee kuwasihi wachezaji wetu washikamane, wapambane, watuonyeshe kitu, kwa sababu mechi ya leo tulijipanga kuchukua pointi 3, lakini kama unavyojua tena dabi ni dabi. Sababu dakika 90 zimeamua, tumechukua pointi 1 na wao wamechukua pointi 1, sio mbaya. Tunajipanga mechi ijayo wapi? Kwa Mwasa Bwire. Na Mwasa Bwire tunampa salamu zake. Asione leo tumetoka sare akajiona kwamba yeye ndio yeye, kwamba Yanga ni mbovu. Yanga sio mbovu kakangu. Kutoka kwa sare leo sio kwamba Yanga ni mbovu. Sema Simba wana bahati. Huyo mganga ambaye walompata leo, yani wasimwachie. Huyo mganga walompata leo wasimwachie. Ila ninachowaomba Simba kokote waliko na viongozi wao pamoja na Ahmed Ally washinde mechi ya Pamba, tukutane tena nusu finali kombe la FA Azam Federation Cup. Nadhani umenipata brother zangu.
Okay, shukrani sana.
Haya.
Kwa Kajala kama unakumbuka. Sister, mambo vipi?
Mambo poa, ni aje?
Bwana, wananchi mnasema matokeo hamjalizika nayo.
50-50. Kwa sababu wenyewe walikuwa wanajiita wa kimataifa. Sasa wakasema hili ni kombe la mbuzi. How comes linawatoa jasho? Eh? Wanatoa huyu anaingia huyu, anatoa huyu, how comes? Wange relax. Au wangesema jamani tunawapa hizo point kwa sababu hilo kombe la mbuzi. Hii mwisho siku amekuja na tumeonyesha kitu. Tunaonyesha kuwa sisi hatutaki kufungwa na hatutaki kuwafunga. Yaani hatukutaka tu kuwafunga, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga, ila we don't want. Tulikuwa tutaonyesha tu kiasi cha nguvu ambacho tulichokuwa nacho. Hiyo ni kidogo tu ambacho tulikuwa nacho, lakini tungetaka kuwaonyesha, tungeonyesha kweli. Na Kwenda nje ya nchi sio kuwa tu ndio uwezo mkubwa. No, we are here na tuna uwezo mkubwa. Ushashuhudia ni timu gani Africa au nje ya Afrika au dunia nzima ambao toka msimu unaanza mpaka mwisho hujawahi kufungwa? Ushashuhudia? So
Ninyi mnamaliza bila kufunga?
where? Nani atufunga? So tuna make history. So wajipange tena.
Hamjatetema leo lakini Simba wanatamba na beki wao Inonga. Wewe umemwonaje, unazungumzia?
Hatujatetema, lakini alikuwa na fight for extent. Na alisema kuwa ana ahadi nao na kiporo nao, lakini uliona namna walivyokuwa wanambana for sure. Hata mimi ningekuwa ni mimi nacheza pale ningechoka. Yaani watu watatu wanne yani mpaka mtu anasahau kucheza mpira na mkaba mtu. How comes? Yani hiyo sio game. Ni namna gani wanamuogopa? Anayejua nyavu vizuri. So we are doing well, lakini isiwape kichwa sana. Tumewahurumia, tusiwashushe kwa sababu ndio wametoka kwenye pressure na maumivu, kwa hatukutaka kuwapa maumivu tena. Yeah.
Wako nyuma kwa pointi 10, unawaambiaje kwenye mbio za ubingwa?
Kesho kutwa nakutana na Geita, na niwaambie tu Geita sio timu ndogo, sio timu ya kubeza. Geita iko vizuri. So wajipange tena. Yeah, kwa wamekutana na sisi tumewahurumia, tumewapa shavu, tumedraw. So next time wajikaze. Yo.
Wako na vipi?
Naumwa mimi bana, nimwache.
Unaumwa? Ni furaha ya Yanga au
Ah no, kichwa linaniuma tu, yani nimekuja hapa na stress zangu, kichwa kinaniuma.
umeshangilia sana?
No, sijakuwa poa leo.
Au hayajakulizisha Yanga alivyocheza?
Ah, it's not about matokeo. Toka nimekaa hapa siko poa.
Kiufupi basi kidogo, timu yako umeionaje leo?
Yaani unajua mwenyewe mnajua kabisa mimi na vibe za kuongea sana, lakini leo siko poa.
Kidogo kwa ajili ya wana Yanga, wanapenda kukusikia unavyoongea labda.
Sasa nawaambia kichwa linaniuma.
Timu yako umeionaje?
Timu iko poa.
Kiufupi kidogo
Yeah, team was good. Timu iko poa.
matokeo yamekulizisha kwa namna moja au nyingine?
Tumecheza vizuri sana. Tumeupiga mwingi, tumeonyesha ujuzi. Tukae na mpira atubutui butui. Tunaonana, tunatuliza, tunasonga mbele.
Wanasema Simba ilikuwa ni chance yao ya mwisho pengine kugombania ubingwa. Mmetoa sare, mko juu kwa alama 10. Unawaambiaje Simba kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Bwana hebu achana nao. Tuongee kuhusu chama langu. Nimependeza? Unajua nimedesign mimi eh?
Kwa sababu ndio mbio za ubingwa eh.
Nimedesign mimi jezi eh? Kwa
Jezi kali, jezi kali, jezi kali. Okay.
Tungueni vitu, tuongeeni vitu vya maana.
Sasa
Wachezaji wangu wote wamenivutia bwana.
mbio za ubingwa sasa unasemaje Doki?
Kwani nani bingwa? Kwani nyinyi hamjui bingwa nani atakuwa?
Ndio tunakuuliza sasa utuambie kama shabiki wa Yanga.
Habari mnaniuliza mimi jamani, wakati mnajua timu yetu iko poa.
Kwa hiyo mkabidhiwe kabisa. Mkabidhiwe kabisa ubingwa.
Unasema? Najua bicho linaniuma.
Mkabidhiwe kabisa ubingwa.
Yes, siko poa, sorry guys.